Roho inaniuma bana.
Sababu gani?
Naumia vibaya, mpira unauma. Yaani watu ambao wapendi mpira naonea wivu. Yaani ambao watu wapendi mpira ndio wana maisha mazuri. Yaani hata ndio kwa ajili ya furaha kwa unajua kikosi changu mimi nakiamini, lakini nashangaa huyu mtu kanifungaje.
Ulikuja na mjegeje leo. Risasi zile zimeenda wapi?
Kinachoniuma mimi Enonga beki, bora ningefungwa hata na mshambuliaji. Enonga ananifunga, ina maana mimi mpaka leo sielewi. Yaani mimi nataka nikiseme kwamba Ihefu kanitoboa tundu, Simba naye kanitoboa tundu. Lakini mimi mpaka sasa hivi mimi bado nasema ni Simba mbovu. Sio kikosi bado kisikie kisima ninachokiamini, bado nasema ni Simba mbovu. Sema imebahatisha. Wametusoma, wamefanya mambo yao, wamejipanga. Kwa kifupi, wewe siwezi kuja chumbani kwako mimi nikakupiga hapo na niangalia wakati na majua mapanga yako wapi. Leo mimi amenikaribisha. Asilimia naweza kusema na haki ya kunifunga, kaomba Mungu. Mimi nimejiamini, nikiangalia kocha wangu siwezi kusema labda huyu asisikii kwa nini amemweka kipindi cha pili. Ni mzuri, lakini sisi wana Yanga leo yani mimi
Kwa nyumbani unarudije?
naumia ndugu. Kikosi cha Yanga sio cha kufunga magoli mawili na Simba. Bora tungesuluhu ndugu.
Sawa, lakini kitu ambacho mimi najiuliza, umejichora chora hivi nyumbani unarudije?
Unajua mimi tangu Simba nimfunge, mimi leo nilikuwa najua Simba mteremko tu nitampiga goli wiki. Ndio ilikuwa malengo yangu na wana Yanga wote tunajua kwamba leo Simba anapigwa goli wiki, lakini nashangaa dakika ya 3 nawekwa. Kibu ananiweka. Bora hata ningefungwa na Chama tukajua kidogo kimataifa anajulikana. Lakini mimi ndoka nikisema wana Yanga, kikosi cha Yanga kiko vizuri. Narudieni tena, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi chote cha Simba. Simba leo kabatisha. Sio kusema mimi kwa mawazo yangu mimi, lakini hayo ni mawazo. Kwa kuwa mpira ni biashara, unaweza kukuta labda hawa viongozi labda wamekaa wamesema hivi, inabidi leo tucheze chini ya kiwango Yanga, Simba afungwe, Simba afunge Yanga.
Unapewa maji.
Ya, nashukuru mtani, hongera. Mimi
Okay, haya maji ya nini sasa?
Awapoze koo.
sawa, sijakataa.
Wana degedege. Kunywa maji.
Mimi nataka nimwambie hivi, ngoja subiri nitakunywa.
Kunywa maji. Kunywa maji.
Subiri, mimi nataka niseme hivi.
Kunywa maji bwana.
Subiri basi nitakunywa. Mimi siwezi kunywa.
Kunywa maji.
Siwezi kunywa. Siwezi kunywa, siwezi kunywa.
Kunywa maji. Una nauli kwanza?
Subiri, mimi nitaenda na mguu.
Ngoja, nauli unayo?
Wewe ana nauli, una nauli?
Kama anataka kunipa nipe.
Kaka una nauli?
Hongera.
Eh?
Hongera, umenipiga dakika ya 3 umeweka rekodi.
Nauli unayo?
Hongera.
Hao ndo Simba Sports Club.
Sawa, sijakataa.
Hao ndo timu ambayo inashiriki.
Lakini yani hii hapa ni ya mwisho ndugu yangu.
Ya mwisho kufanyaje?
Yani furaha hii ni ya mwisho kwenye ligi.
Furaha ya nini sasa?
Ya mwisho kunifunga mimi.
Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi hawa tumeonyesha kwamba wao ni maruza, alafu sisi ni wa kimataifa. Alafu au tunahisi tumewaonea.
Ngoja. Mimi dada namwambia hivi.
Tumewaonea.
Subiri basi. Umenifunga kibahati.
Tumewaonea.
Umenifunga kibahati.
Haya basi sikiliza, tunaiomba TFF hii mechi irudiwe kesho saa 2.
Na mimi nakubali. Lakini dada,
Kesho rudiwe.
Irudiwe.
nisikilizeni nitalokuambia, naomba uliweke kwenye kichwa chako. Dada wewe si mwana Simba, ujue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba.
Unaona sasa maneno yako.
Sio maneno, si wanaona.
Amepagawa, hajui hata anaongea nini.
Sasa mguu mmoja unakuwaje kikosi kizima cha Simba?
Umesikia?
Sasa si wanaonekana.
Kaka, hawa ni wa Milembe. Yaani hawa ni wakupeleka.
Kama machizi.
Hawa ni wakupeleka Milembe. Yaani kipigo ambacho wamepigwa leo, hawa sisi hawa walikuja na msemo wao, tunaenda kwa bonda. Sisi hatujawabonda, tumewaka. Wao wanasema wamekuja kutukanda.
Dada, ngoja.
Sisi tumewabonda.
Subiri sasa. Tukirudi ngoja basi.
Alafu mechi ijayo tulia, una mamlaka ya kuongea. Unaongea wewe una kitu gani kinachofanya uongee? Kaa kimya.
Bingwa.
Kaa kimya.
Si bingwa mimi.
Kaa kimya, umefungwa leo na mnyama. Sikiliza, mechi ijayo tunaomba, mechi ijayo tunasema mechi ijayo leo tumemchezesha Ali Salim. Mechi ijayo mwenyekiti Murtaza Mangungu kwenye goli.
Andake.
Anadaka mwenyekiti.
Mwenyekiti. Kwenye mlingoti.
Mitatu Murtaza Mangungu.
Hii dharau.
Sasa wewe nani Isa Mbuzi tumemchezesha Ali Salim, hawana shoot on target hata moja, hata offside hawana.
Sasa mimi na ngoja.
Mechi ijayo na Wydad Casablanca, Murtaza Mangungu kwenye mlingoti pale anaenda kudaka.
Kwenye mlingoti. Kaka hii dharau hii.
Sio dharau.
Hamna, unajua ni nini? Huyu dada, huyu ngoja kwanza,
Alafu mnaweza mkakutana nao kwenye FA.
Sasa tunataka huko huko.
huyu dada ananitambia, lakini mimi tukirudi Rivers na mimi nishampiga chuma mbili.
Kurudi Rivers wapi?
Tukirudi Rivers nishakupiga chuma mbili kwenye ndio, na mimi nishakufunga.
Hatuzungumzii Rivers, tunazungumzia nyinyi si mnasema daima mbele, sisi tunaenda mbele, si ndio? Nyinyi si mnasema daima mbele.
Ngoja subiri nikwambie. Nataka nikuulize swali. Wewe tangu ulinifunga Kigoma, leo umenifunga. Miaka mingapi imepita?
Mingapi? Hesabu wewe.
Sasa miaka mitatu.
Alafu sisi leo hatujacheza mpira, tumefanya mazoezi kwa ajili ya wale. Yaani kaka leo ni warm up. Yaani leo tulikuwa tunapiga warm up kuelekea mechi kamili ni zidi yetu sisi na Wydad.
Mimi naweza nikasema hivi, kwa kuwa mpira ni biashara, hiyo ni akili yangu. Unaweza ukakuta viongozi wamesema hivi, inabidi leo Yanga acheze chini ya kiwango, Simba afungwe, Yaani Simba afunge ili washabiki wa Simba waamke amke.
Simba ashinde.
Simba leo angefungwa wangelala, wasingetokea tena.
Cheki sasa shughuli.
Biashara ya mipira ingekufa.
Ona, ona, ona sasa.
Sasa ni mawazo.
Kaka hamna kamba karibu hapa.
Kwamba atajinyonga.
Fungeni kamba, huyu ni wa Milembe. Sawa? Yaani hawa hawana haki yoyote ya wewe una haki ya kuongea, kaa kimya.
Unanichoma, unanichoma dada. Unaniumiza ndugu, sawa.
Kaa kimya.
So umefunga leo.
Nifunga nini?
Wamefunga chuma mbili.
Tumepiga mbili.
Lakini huyo Kibu hamna lolote, Enonga wamezeeka wote.
Sasa kawafunga.
Wamebahatisha bana.
Kwa Kibu naye mzee.
Wamebahatisha bana. Lakini hiki kikosi chako, huyu Kafulanga akija hapa sijui tarehe ngapi?
Nani wewe?
Casablanca.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Nani?
Timu mpya hiyo.
Hapa leo yani ndio mwisho wako kwenda kimataifa.
Ali nani? Isambuzi. Leo sisi hatujacheza mechi. Leo sisi tumekwenda kufanya mazoezi. Sawa sawa. Mechi kamili tunakwenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca. Kweli sisi tutoke jasho, tuanze kutuna misuli, kuvimbisha vifua huko barabarani, kutamba eti kwa ajili tumemfunga Yanga. Hawa manyoka nyoka, ndugu zangu hapa Ngupakavu tia mchuzi kweli? Kweli tuanze kuzungumza nao? Kweli?
Yanga soma nyoka nyoka.
Ni manini?
Kwa kuwa tukiangalia dabi mechi 49 hajapoteza. Wewe ulipoteza. Sio kama nisoma na akili moja ya akili moja ya rais wa engineer. Sasa na akili zote za viongozi wa Simba.
Ona sasa.
Sio kamba, mimi naongea vitu vinaonekana.
Kwa apewe kamba.
Kaka, hamna kamba karibu.
Kama ya nini ndugu yangu?
Au tumpe vidonge vya kupunguza uchizi.
Hakuna bana.
Kaka, huyu amechanganikiwa ujue.
Brother, ujaribu swala la nauli.
Mimi nauli nayo. Mimi siwezi kunipa nauli, niko nitaenda hata na mguu. Mwenyezi Mungu, leo nimefungwa Yanga.
Wewe huwezi kukubali nauli.
Simba kanifunga, sio hivyo umetumia njia gani ndugu yangu?
So hiyo hiyo. Leo mmekubali kupita kwenye milango.
Sawa, haina tatizo. Mimi namaliza.
Wakumbushe tena mechi ijayo Mangungu Murtaza pale anashika milingoti mitatu.
Kwenye milingoti mitatu.
Kaka, tumewekea goalkeeper namba 3, hawajapiga shoot on target, hawana hata offside. Sasa hiyo mechi ijayo si bora acheze Murtaza Mangungu, tunamuomba mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, mechi ijayo baba, wewe tumekuteua ukae goalkeeper. Maana tumeona goalkeeper namba 1 wa mwezi, namba 2 wa mwezi, namba 3 wa mwezi, namba 4 wa mwezi, Mangungu ndo ataenda kudaka na Wydad Casablanca.
Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu mechi ijayo ya Simba. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naomba Simba afungwe asiende kokote kimataifa. Mimi Yanga nikachukua kikombe cha kimataifa nikileta hapa, adui muombe njaa, yani wewe njaa ikuue kabisa.
Au si? Yaani tunavyoona mnateseka hivi tunasikia raha.
Ufungwe tu.
Mnavyoteseka hivi.
Naumia.
Yaani tukiona wanavyobabaika, wana madegedege tuna enjoy. Yaani adui yako ukimwona anateseka unasikia raha. Tuna enjoy mnavyoteseka.
Bwana, mimi nawashukuru sana.
Haina tatizo.
Tumemaliza?
Sawa sawa
Tumemaliza.
Hana nauli huyo.
sawa, haina tatizo.
Nauli unayo kaka?
Mimi sitaki, asante sana ndugu yangu, lakini hii ni mara yako ya mwisho kunifunga.
Kakataa nauli. Kaka kakataa nauli. Kakataa.
Mzee Mjegeje unayo?
Nipe basi. Nipe.
Ulishakataa usema.
Wewe unaulizwa mara tatu na kataa nauli.
Ambaye ndani mimi yote nishatupa. Mimi vyote nishatupa, lakini habana.
Umeze dawa kutwa mara tatu. Wewe sio.
Mimi vidonge nishameza vya kutuliza kichwa.